So kuna wasee wenye huwa wanaamini mapenzi huku hivi nje, in which kuna watu mapenzi huwa inawork kwao na kuna wenye mapenzi kidogo huwa inawapiga chenga. So hii story ni ya ma lovers wawili, in which ikianza ilikuwa poa. So hii story ili happen actually this year. So kuna udem fulani anaitwa Celine na boy wake, hatutamtaja jina cause ni somehow rising social media influencer. Yeah, sasa tutamuita Ben. So hawa si walikuwa wanapendana, wanashutianga like Felma. So si pale hivyo wanapiga madansi zao nini nini, siku zinasonga wanaendelea kutupostia, in which hawako wamego public. This no maana like sitaki kusema majina zao cause uboy yako ameenda public, udem yako ameenda public, but watu walikuwa wanaweza ona like reactions zao, like muda wanatupatia pale hivyo wakiwa na shoot, tulikuwa tunajua like something is seriously going on. Yeah, so siku zimeenda like wanashootingi bado pale hivyo Felma. So kuna siku fulani huyu dem yake alikuwa anafaa kuhost, like alikuwa anafaa kuhost kwa Bukla. Sasa hiyo club ilikuwa inaitwa like kama sijakosea ni Rio. Yeah, so pale hivyo, okay, I'm not sure about the club na mahali alikuwa na host. So like sasa ikafika ni wakapiga kwanza hiyo Friday like asubuhi hapo masaa saa 8 ndio watu walikuwa wanaendanga, madansa wengi na mainfluencer wengi wanapatana like Felma, wanapiga shughuli yao moja safi, wana record ma videos zenye watakuwa wakipost during the week. So watu wakatokea hiyo siku Friday nini, wakapiga manini zao. Hata like ulikuwa unaambiwa, leo usiende home, kuna form pale hivyo, tunataka tuende tuchachishe, ya tujue moja mbili tatu. Sikaendelea hivyo, ikafika usiku. So uboy wake huyu Ben akatokea, hiyo ni event yenye dem yake amehost. So pale ni nini, so wanakata, unajua kuhost, unaenda ukihostia mahali kuna like bukla, lazima mabeste wako waspend, wapige pige hapo mapombe. Yeah, so umse yeye akapiga matei zake ni nini, dem yake bado anachachisha na ongea na wasee, so cheki, but wako good bado. So kuka happen huyu celebrity fulani, in which ni dancer mbigi by the way, like wasee wanapiga nini content na wasanii wanamhire, wanafanya like ma videos, ma songs zao zinaenda viral. Sitaki kumtaja cause again asi hawako wamego clear kama wana date. Yeah, so this celebrity akapull up na gang yake, akaanza ku vibe vibe na wasee. Unajua sasa ni msee mwenye ni mtu mbigi yani kwa madansa, hadi ako na crew yake, like analipangwa fiti, ma artist wana DM, wanampatia magig. So ni msee mwenye amekuwa akiperform vizuri, na ukicompare yeye na Ben, ameshinda Ben cause brand yake iko way much juu, alianza kitambo. So dem ya huyu msee akakuwa like ana rombosea huyu msanii wakati doba imewekwa. So huyu dem akago ahead akakuwa so much touch touch na huyo msee, wakati huyu msee bado Ben anacheki hapo hivyo low-key, like ako tu kwa meza yake pale hivyo amechill, anajionea kitu ina happen. So na ujue huyu msee bado anaendelea kupiga makali, anaendelea tu kupiga makali after makali. Yeah, so kitu ika happen, unajua mtu akiwa mlevi hauwezi fikiria like straight. Umse like mawazo ndio hiyo inampata, mawazo inampiga, mawazo, mawazo, mawazo. Kitu ikakuja kwa mind yake ni ati kama siwezi pata huyu dem, si best bas mimi nikufe. We imagine ikifika situation yenye mwanaume anataka kujiua juu ya dem. Ndio maana nimesema lazima nipige hii story. Ndio wako wamego public, but lazima nipige hii story. Anacheki Celine bado anajinais huko hivyo na huyo msanii, actually ni dancer, anamrombosea nini nini, wana have moments zao hapo hivyo moja mbili tatu. So huyu msee akaamua atoke, akatoka kwa bukla akaenda tu hapo hivyo kwa rodi, akatime tu gari moja safi ikipita, akaruka juu, gari ikampita, akagongwa vibaya mbovu. We imagine anataka kujiua juu ya dem, dem mwenyewe ashamruka, ako huko na ule msee, yeye anajibamba. So huyu msee akachukuliwa na wasee walikuwa hapo hivyo karibu, akakimbizwa hosi. TikTokers wote wakago ahead wakamchangia nini nini. So sad. Dem mwenyewe mimi nilikuja, unajua at that time sikuwa nimejua nini imemhappenia. So huyu msee amegongwa na gari, Dem mwenyewe ni huko na namba yake, like nashindwa mbona hajampost, na I thought kuna something inaendelea hapa, in which nikasema maybe nilikuwa nime overthink. Yeah. So mimi nikasema tu acha hiyo story basi iishe. After a few weeks huyu mdem akakuja akampost, akasema wasee wamchangie, ni wasee wakaadiwa kwa group, wasee wakachanga. So huyu msee amepona saa hii, though anavaanga mask. Yeah, niko sure kama wewe ni mtu mwenye unafuatilia ama uko na idea ni nani naongelelea. Yeah, so huyu dem ako, huyu boys wako wanapatananga huko hivyo Felma, mahali wasee wangu wana shoot. They don't talk so much, like kila mtu tu ako tu kivyake 'cause they never went public kutuambia walikuwa na date. So I guess bado hiyo tena ndio advantage ya kuweka vitu low key. Lakini advice yangu ni ati wanaume tusijue juu ya madem, tusijue juu ya madem manze. Yeah, so ndio imekuwa story yetu ya leo. Nitaendelea kutafuta hizi ma stories na happen huko kwa ground na wachapia. Tunajua ni aje, but unfortunately kama ni bazenga huko hivi nje, achana na mademu wenyewe, mavijana wanajiua. Peace out.